Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mwisho wanaoitwa end user. Sasa ili kutoleta migogoro, kama mnavyojua nchi nyingi duniani madini ni migogoro, wanaita mineral conflict, nchi zingine hazielewani, lakini Tanzania tumekaa kwa amani, tunachimba madini haya tulionayo, watu wanaenjoy, wanakuwa matajiri, na ndio lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wetu wa madini, kwamba madini yanufaishe Watanzania. Sasa wakati yanufaisha Watanzania, hayawezi kuchimbwa na Watanzania peke yake, yatachimbwa na wageni, yatachimbwa pia na Watanzania wenyewe. Sasa kutakuwa na mwingiliano. Sasa hapa humu ndani tu tumekaa na wenye viwanda vya ndani na nje, wale ambao wana hasa kwenye madini ya viwandani, na tunakubaliana mambo kadha wa kadha, ni nini changamoto, kwa sababu wachimbaji wetu wamekuwa wakilalamika kupewa bei ndogo tofauti na bei elekezi ya serikali. Kwa unakuta kwamba wachimbaji miaka yote wako pale pale, wachimbaji wako pale pale, hawanufaiki. Mwisho wa siku watu wanageuza kwamba hii sekta haina faida, ni sekta ambayo mtu akienda huko anapotea. Si kweli. Madini ni sayansi, yanahitaji mahesabu na hatimaye utakuwa tajiri. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na wenye viwanda hapa kwamba tunaandika pepa ya pamoja, makubaliano ya pamoja ambayo tutapeleka serikalini na baadaye tuwe na majibu kama sio majawabu kwa Watanzania hawa na kwa wawekezaji hawa. Lakini cha pili pia tumeandaa kwamba tuna masoko ya madini ya dhahabu. Sasa tunakuwa na masoko ya madini ya viwandani eneo, lakini pamoja na madini ya gemstone. Tuwe na centers ambazo specific ziko kwa ajili ya madini ya gemstone, lakini specific iko kwa ajili ya madini ya viwanda. Unajua madini ya viwanda ni mengi, lakini vizuri basi kuwepo na showroom ambayo hata mwekezaji akija anaenda katika ile soko, anaongea na wale wachimbaji na wadau wafanyabiashara walioko pale, watu wanafanya biashara ya kistaarabu. Kama unavyojua nchi yetu ni ya watu wastaarabu, tuna rais mstaarabu, tuna wananchi wastaarabu, tuna waandishi wa habari wastaarabu. Au mnasemaje? Mwisho wangu ndio huo. Kuna zaidi? Ya, tumejiandaa na bahati nzuri niseme tu kwamba niwapongeze serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwamba soko hili litakuwa maeneo ya Pwani kule katika maeneo ya EPZA, na kwa uhakika ni wapi tumeshatembea, ni nadhani nitawajibu baadaye, kwa sababu tuna masoko kama mawili matatu napendekeza, lakini itakuwa katika mkoa wa Pwani. Ndio mwingine. Yameisha.
Mwenyekiti ange.